Nikagundua mwaka huu umerelease sana.
Naam. Of course, yeah.
Mwaka huu umerelease sana.
Yeah.
Miezi 11 iliyopita ulitoa Mihela.
Ndio.
Miezi 5 iliyopita ulitoa Chuchu Dede.
Ndio.
Miezi 3 iliyopita Mtiti, mwezi mmoja uliopita Mwanzo Mwisho, na saizi La Moto.
Ndio. Ndio. Eh, ndio, of course.
Yaani imekuwa gap zimekuwa ndogo, alafu vyote ni vitamu.
Yeah.
Kwa kila kikija hiki wewe unasikiliza unasema oh yeah, alafu akili nyingine inakwambia kama angemwachia kidogo.
Eh, okay.
Hujapata hizo comments, yani kama angeachia kidogo iende kidogo kidogo, lakini akikitoa kingine una wacha tu ni deal navyo vyote viwili.
Yeah. Of course, yeah. Kwa sababu kwanza mimi kitu nachotengeneza kwanza ni mashabiki wangu ambao wanataka kusikiliza kutengeneza playlist yangu mimi, ambao wanafuatilia mziki wangu. Umeelewa? Watu wengi wanaweza kuwa wana confuse kwenye labda kwenye media au radio, umeelewa?
Yep.
Na muda mwingine ngoma kama Mtiti, ngoma kama Mwanzo Mwisho, umeona ni ngoma ambazo zimefanya vizuri, ni ngoma ambazo zimependwa.
Yeah. Sana.
Na lakini pia unaona hata target yake the way zilivyoingia kwenye top 20, nyingine zimechelewa kuingia, hazijaingia on time, umeelewa? Kwa sababu labda pengine ya promotion, umeelewa, au sijajua obstacles ambazo unakutana nazo, umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa unaona kuna gap linahitajika wewe kuendelea kufanya vitu, na watu wanakuwa wanakwambia bwana endelea kufanya vitu, kwa sababu sasa hivi kila mtu anatengeneza playlist ya msanii wake anayempenda. You understand?
Yes, very true.
Kwa hiyo kwa mwaka huu unaweza kusema tumetoa hizo ngoma 4, na yes, tulianza pia kuna Faji umesahau, tulifanya na Zima Nigeria na Belle 9, umeelewa? Na zote zimetoka mwaka huu, zikiwemo pia na collab. Tunaamini mashabiki zetu wote wanapenda kusikiliza na tunatengeneza package yetu, na sasa hivi msanii wangu mbaya ni nyimbo, na kwenye show promoter hawezi kukuita ukaona nyimbo mbili au tatu, inabidi uperform hata lisali moja masaa mawili.
Very true.
Kwa hiyo yes, tunakimbizana hivi kwenda na muda, na nafikiri kwa mwakani utaona ngoma nyingi zinatoka sana, watu watatoa sana ngoma.
Wewe kumaintain ili jiwe baada ya jiwe, maana unajua kutoa ngoma sio tatizo, ila mwingine akishatoa ngoma ya kwanza ikaenda huwa huku anabugi yani.
Yeah. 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 Of course.
Lakini wewe yani kila moja ni anthem, Chuchu Dede, Mtiti, unaona una maintain vipi ile flow ile?
Oh. Yeah. Yeah. No.
Yani kunakuwa kuna hali ya hewa fulani hivi umeikamata.
Na nashukuru sana kwanza kwa sababu kwanza nimeelewa tempo ambao mashabiki zangu wanataka. Nimeelewa kitu ambacho nikienda kwenye show ambacho kinasababisha nafanya vizuri, ili nifanye kitu gani na uaga na hit kirahisi, umeelewa, watu wananielewa sana, especially kwenye madisco, umeelewa, ma club na masehemu ambao watu wana party.
Yes.
Kwa hiyo kwanza kitu kingine kwanza ni kipaji, uwezo kwamba unaweza kufanya hivyo vitu. Na kiukweli na hizi na vitu vingi sana, especially muziki wa trap ukiongelea na vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana nimeweza ku maintain. Na kitu kingine nashukuru sana maproducer ambao nafanya nao kazi, kwa sababu nakutana na maproducer ambao wana uwezo mkubwa. Kwanza wananitengenezea vitu ambavyo automatic vinakuwa vikubwa. Ukisikia production zangu Tongwe, Touch, S2 Keys, Switch, umeelewa?
Yes. Yes.
Ni production kubwa. Kwa hiyo pia wananisaidia, ni mawazo nachanganya changanya. Sio ngoma zote zimetoka kwa producer mmoja. Ngoma zinatoka kwa maproducer tofauti.
Yes.
Kwa hiyo kila producer anakuwa ana ile energy yake mpya ya kutaka kunifanyia kitu. Umeelewa?
Wanasema uwezo wa msanii mkali huo unaonekana anapofanya kazi na watu tofauti, sio yule yule labda aliyemgundua au yule yule aliyemtengenezea kazi ya kwanza.
Yeah. Of course. Yeah, of course.
Ukiona producer na ukitaja T-Touch, ukitaja kwa Switcher pale, ukataja Stukizi, au sio maproducer wadogo wadogo.
Yeah. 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 Of course.
Jana tulikuwa na Fobi, anasema Stukizi alimtumia beat Fobi akaimba, akarudisha Stukizi akamwambia mama, mavitu gani haya?
And
Umeimba nini?
yeah, of course. Ndio.
Kwa hiyo hawa ni producers ambao unaweza ukaenda mwenyewe na mistari yako ukamwambia sijakuelewa.
Akawa hajakuelewa kabisa.
Yaani say what are you trying to do?
Wako serious sana.
Unaona? Kwa hiyo ukiona tracks zinakuja na ni kali na ni production za studio tofauti, big producers tofauti, hapo ndio unajua kiwango cha msanii.
Yeah, nashukuru sana.
Trap music ni hip hop style mpya ambayo iliingia Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kidogo ikabadilisha soko. Zamani watu kwenye club kucheza hip hop ilikuwa ngumu.
Ndio.
Nakumbuka hip hop zetu za kina JCB zile, za kina Stopper.
Ndio.
Lakini saa hizi kwa style hii mtu una dance.
Ndio.
Kwa style hii unapata show on clubs.
Of course. Of course, ndio.
Tofauti na zamani inabidi ziandaliwe tamasha. Alafu kama watu wa hip hop wanatengwa, yani wana kipengele chao.
Of course. Yeah, of course, yeah.
Wafatane fatane waishe.
Yeah.
Si unakumbuka hiyo?
Ndio nakumbuka.
Yaani wafatane waishe. Alafu muziki mwingine uendelee.
Alafu watu wengine waendelee, of course. Lakini sasa hivi tunafikiri ndio muziki ambao tunategemewa kwenye show, tunategemewa kuamsha crowd ya show.
Yep.
Tutaka kuona vibe ni trap music, watu wakipanda kwenye stage.
Na kitu najivunia kama Mtanzania, trap sio mziki wetu.
Of course. Hata hip hop sio muziki wetu.
Yeah, lakini hii trap ilivyokuja vijana wamejiongeza.
Yeah.
Sio zile trap tena za kina Siri Luuzi zile, sio.
Yeah, of course, yeah.
Za ngenge, sio zile.
Ndio.
Yaani wametengeneza kitu fulani. I believe hata wao wakija kwetu tukiwa au mkiwatumia nyimbo zetu na mkaambia this is your trap, tumeimodify, watashangaa sana.
Ndio. Ndio. Of course, kweli na
Producers wanajiongeza, wasanii wanabadilisha style hata za kutembea kwenye zile beat.
asante sana, nashukuru sana.
Too much creativity.
Noma sana, asante sana.
La Moto inafanya vizuri mno sana, yani si kitu cha kuanticipate, ni kitu kikubwa.
Sana sana. Kweli. Na asante sana.
But natamani attention leo tumpe mgeni kidogo.
Yeah, of course pia.
Unaonaje?
Yeah, of course. We've been here a long time also.
Yep, you're always here, which is very good.
Tuko.
Na kila ukirudi kuna jiwe la moto.
Nashukuru.
Umemleta Memo.
Yeah, Memo.
Memo, memorandum, memory. Mambo vipi Memo?
Memo.
Ah, shwari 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 shwari.
Kwanza Moni brother, mtambulishe mdogo wako kwanza.
Au sio bwana, 93.9 au sio Magic FM Dodoma, au sio bwana, tunawakilisha mpaka hapa 92.9, au sio bwana.
Yep.
Na round hii tuko na Memo, au sio bwana, tuko na Memo. Memo ni new artist ambaye anatoka Dodoma, au sio bwana, ameshafanya kazi nyingi kwenye kuhaso kwake, lakini sasa hivi tuko naye Majengo Sokoni na ana kazi yake mpya imetengenezwa na producer Dabo, na producer Dabo ni producer ambaye tuko naye pia kwenye timu kutoka Dodoma, na yeye studio iko Dodoma kule, na ameshafanya kazi nyingi, ana video za nyuma, lakini nafikiri sasa hivi iko official na unaona speed yake tunataka kuiongeza zaidi na kuhakikisha anafika mbali, kwa sababu pia ni msanii wa kuimba na muziki wake anafanya muziki mzuri. Kwa hiyo unaona tunaanza kumove naye, and allow me to introduce him, au sio, kama unavyomuona nipo naye hapa. Yeah.
Studio tuko na Memo, kuna track inaitwa Zege. Tukasikilize Zege, na wale wapenzi wa Moni, mimi la moto sitaki niipige, nataka wachanie. Kwa hiyo hiyo tutafanya baadaye, na tunajua uwezo wa Central Moni akiwa na mic, tunajua.
Of course, yeah. Exactly.
Yaani hata ukimkataza utamkuta tukafanya. Kwa hiyo twende tukatoe wakati huu kwa ajili ya Memo na Zege, all the way from Majengo Sokoni, representing
Music.
Yeah.
Dodoma. Unajua tuwahi kutana na kiongozi mmoja Sabasaba, akanatuambia hivi hivi, mnajua huku nyie ndo mikoani, yaani Dodoma ndio mji.
Ndio. Ndio. Yeah, of course. It's a big city now.
Nilicheka, ushacheka mbele ya kiongozi. Yaani nilicheka, kanambia cheka tu, unajua uelewi. Huku ni mikoani. Hizi Dar es Salaam ni mikoa, Dodoma ndio mji.
Yeah, sasa hivi ndio capital city, yeah, of course, na kuna vitu vyote vizuri sasa hivi.
Nikabaki nimetoa macho. Hii hapa Zege guys.
Yeah. Hey.
Shusha mzinga mzee.
Majengo Sokoni.
Verse.
Labo.
Majengo Sokoni music.
Memo.
Majengo Sokoni. Sio sema msingi kiuno, sasa ya nini miguno?
We.
Mwaga una lipia bia zako.
We.
Ukipenda kujuna, penda kujuna ngozi.
Chunwango. We.
Tena upunguze mapozi, we kunywa bia tuna na uanzishe uchokozi.
Chokozi.
Hapa ni wendo kiongozi, mpe baba, mpe, mpe tena mpe, mpe kiazi, mpe, nasema mpe mungize.
We. Mwongeze. Hey. Mpe. We.
Kachumbari mbani mayonnaise ni weka kwa juu tomato.
Oh. Tomato. We.
Despacito.
Despacito.
Mzito mja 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 mzito.
Jamzito.
Oh, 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 oh.
Zege. Zege.
Zege.
Zege.
Hey,
Zege.
Zege.
Zege. Zege.
Ooh, Mzinga, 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 mzinga.
Zege. Hey. Hey. Yeah.
Beer, beer. No, no. Wait. Nipe glass, bucket, na nafasi ya kutosha. Nijiachie, niziachili na stress zangu.
Hey.
Sipumziki na iburudiki, akipita nimshike. Naona, jamani,
Hey.
hey,
Naona.
naona japo hazionekani ila mwenzenu naona kamili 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 gado ushinde ushinde twatazamia tayari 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 bado
Hey. Hey. Kamere. Hey.
hey.
tulianza sifuri na saa analia analia analia, oh no, Familia, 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 oh no, yeah.
Mia. Anali. Oh. Zege, we zege,
Hey.
Zege,
zege, zege, we zege, zege.
zege, yeah. Majengo sokoni.
Ha.
Oh, yeah, bia, bia.
Hey.
Kachumbari mbari mayonnaise mi.
Do,
Kaweka kwa juu
hey,
Despacito.
do,
Mja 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 mzito.
hey.
Oh.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Sorry. Introducing Memo.
Yeah man, yeah man. Memo, you already know, au sio bwana?
Woo!
Noma, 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 noma.
Okay. Mimi na swali kwa Moni.
Hey. Naam, naam.
Ndio umetubariki, si wa kwanza.
Yes, of course, na interview ya kwanza, au sio bwana? Kwa niko na Memo ambao tuna introduce ngoma, au sio bwana, na video nafikiri tunataka tui bless pia, au sio bwana, wiki hii. Kwa hiyo watu wa get ready, au sio bwana, hapo Channel 10 na shughuli nyingine zote zinaendelea, na nafikiri ndo tumeanza speed.
Damn.
Ngoma ya kwanza tumeamua afanye mwenyewe, na kwa hiyo kuna collaboration nyingi, au sio bwana, tunataka kwanza uwezo wake uonekane, na nafikiri watu wategemea vitu vikubwa kwa sababu yeah,
Uwezo uonekane mara ngapi? Yaani hapo kwanza tuko confused yani. Hapo unapata mashup ya Alsina na Derulo.
of course hatari sana kabisa bana, hatari kabisa international,
Umeona? Yaani mimi peke yangu nimeona.
au sio bwana? Kwa
Yaani hapo nimepata mashup mbili ambazo zinaogopwa.
yeah, especially for the ladies, au sio bwana, inakuwa ni rahisi sana, na of course ni mziki ambao ni biashara na ni kipaji kipo, na yes of course.
Yep.
Kwa hiyo tuko tumekuja Dodoma sasa round hii.
Dodoma imeamua kuonyesha mabavu, especially mwaka jana, mwaka huu.
Yeah, of course. Naam, naam.
Haina matoleo mengi, lakini kila likija toleo linakuja na mizizi yake linaweka, yani kama forklift, yani likichota shimo lilobaki pale si mchezo kujaza.
Yeah. Yeah. Yes, ndio. Nashukuru sana.
Kwa hiyo as a new artist from Dodoma, sasa una kazi ya kuhakikisha unafuata hizo nyayo.
Of course, yeah, kabisa.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yaani hiyo ndo kazi sasa iliyobaki, kwa sababu ukiprove uwezo for msanii, nyimbo yako ya kwanza umefanya mwenyewe kwa kiwango hicho na backup ulionayo, unatakiwa uprove uwezo sasa.
Yeah, sure. Yeah, sure. Ni kweli kabisa, kabisa, kabisa.
Naelewa eh? Yep. Mia sina cha kusema zaidi. You saw my emotion when the track was going on. It's a bless.
Nashukuru sana.
Yeah.
I say introducing Memo kutoka Magic FM.
Yeah.
Nashukuru kwanza kwa kuwa blessed kufanya hiyo honors.
Yeah.
It's an honor kukuintroduce Zege, hatari hatari.
Yeah. Yeah, noma sana.
Dodoma stand up.
Yeah, of course. Nashukuru sana, au sio bwana?
Yep.
Kijana, video inakuja, Director Jose, au sio bwana, tuko serious na hii movement, au sio?
Yeah.
Tunajua Director Jose atatufanyia kitu kikubwa. Kwa watu wa get ready kwa ajili ya video ya Memo. Yeah man.
Okay, basi Memo kwenye social media watu wako wapi ya sasa wanaokusikiza through Magic FM?
Yeah. Yeah.
Mimi unanipata kwa Memo IM kwenye all over, yani Instagram, Memo IM underscore IM.
Memo IM. Yani MEMOIM.
Yeah.
Okay, underscore IM.
Yeah.
Yeah.
Memo underscore IM. Mkiona mtiti sana nendeni kwa Moni Central.
Yeah, na mention sana.
Mtamkuta pale, yani msipe tabu, kuna connection.
Yeah.
Nendeni kwa Moni. Sema nataka niwape kitu kimoja wapenzi wa DaladalaBeats.
Naam. Yeah.
Please. Tunaomba hii jambo.
Yeah man, also DaladalaBeats straight from
Yep.
Yeah.
downtown. Also bwana. Moni Central, Memo, I am, you already know man.
Yeah.
Hey, na jicho lako la kungu
Tazama
ingekuwa Max, ingekuwa AFM. Umenifanya nifanye nini nafua boxer, mwambie shangazi naleta posa, penzi lako la
moto,
asema
la moto,
penzi lako la
la moto,
hey, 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 la moto.
la moto,
Je, mapenzi wawili tuko chumbani, hey, watakintenga nimpende nani?
kwa chumbani. Yeah, yeah, yeah.
Nasikia mjombako kakutafutia kukweka ndani, licha kufuga mbwa kama wanaga sana cheza karate, mbwa anapiga round kick, baby vunja kabati, ikibidi twende, utazunguka mpaka upate.
Yeah, yeah, yeah.
Wanaume tukwa chache kukupa kwa meza na kununua mkate.
Yeah,
We dimba la kati na kaza N'Golo Kanté, Sangushi chama la wana mapolo kwane, tukichapa misasi ni faradhani, kisha mamba visasi na kara we mademo mjina wakoloyo we wakiongoza wachoyo sema mabadha mena wakoloyo wamemfanya Vanessa kama tazama mimi umenifanya nithamini boxa, mwambie shangazi pesa lako la
Yeah. Yeah. Wakolo. Oh, wakolo. Shangazi naleta pesa, penzi lako moto,
jasikia, sema la, sema penzi lako la
moto, moto,
hey, asema la.
moto.
Hey, so usiulize kuhusu chanda, she got it from my mama. Usiulize kuhusu anga, Texas it's Alabama. Wakisi kwani danga, ushalitupa toka zama. Wakipima kwenye pamba, mabegi kama unahama. Achana na magangsta, watakutesa wako real. Jokwa mimi gangsta, sina pressure na kufeel. Kana na zebenza, ujona saka mil, kuliko kosa pesa. Twende penzi safari usende stendi, nipe moyo wako mpenzi, soneshe umenkaridi kwenye ushenzi.
Yeah.
Vicheche nshaweka pending kwenye kuisaka chenji, I cannot will I maska Dr. Mengi.
Hey.
We mademu wa mjini wako loyo, we wakiomba sawa choyo, sema mabrother mena wako yeah, wamemfanya Vanessa kama moyo. Tazama mimi
Kama kwa thamani umenifanya na thamani ya ndani.
hey. Box pia shangazi naleta sema penzi lako
Naleta pesa moto,
we nasema
la moto,
penzi lako la
moto,
nasema la.
moto.
Ladies and gentlemen, you already know man, fusion ya moto uso bwana.
You know,
Umemsikia kijana?
especially made in Magic FM.
We
Sijui mtaambia nini watu.
bwana, hatari hatari sana.
Yaani baada ya hii fusion sijui wataambia nini watu waliobaki huko.
Shout out kwa Estukiza uso bwana kwa kutuongezea production au vipi bwana?
Yep.
Pluto Republic pale. Also bless nyingi kwa Estukiza, watu waendelee kumpigia kura au sio bwana, yupo kwenye tuzo kubwa Afrika za Afrima sasa hivi au sio bwana?
Za Afrima, yes.
Kwa shout out kwa my brother Estukiza, you already know man. Yeah.
Okay, shout outs kwa wewe msikilizaji unayesikiliza Magic FM 92.9, wewe mpenzi wa DaladalaBeats.
Yeah.
I believe show lenyewe lilikuwa la moto. Kudos kwa Central Moni and welcome Memo, karibu sana kwenye
Yeah.
Nashukuru sana.
ulimwengu.
Yeah.
Nashukuru sana.
Karibu sana DaladalaBeats na Magic FM. Hapa ni nyumbani, Moni knows the drill.
Yeah.
Yeah,
Anytime you pop.
Yeah.
Sure?
Yeah, tunashukuru sana.
sawa sawa, nashukuru sana.
Hakikisha tu watu wanasikiliza na uweke wenzako wote wameweka ahadi hapa. Moni anafanya ahadi yake by the way.
Yeah.
Okay.
Alipokuja mwanzoni kabisa alisema ni mwaka huu mtaniona mtanikoma, na ndio anachokifanya.
Yeah. Of course.
Watu wanasikiliza mpaka wanakoma.
Yeah.
So you have to make sure you do that. Waimbaji, waimbaji jamani, waimbaji wa R&B, challenge is on.
Yeah, of course.
Hey, yani tunataka mchangamke, msirelax.
Kabisa.
Changamke.
Kabisa kabisa.
Thank you so much kwa time yenu MoniCentrozone.
Bwana.
Tunajua tunampataje kwenye social media. Wanaona mtiti kumpata Memo, nimewambia connection nini kwa Moni.
Of course, yeah, na nitakuwa nikiendelea kummention au sio bwana, nafikiri endelee kumfollow Memo IM, na tayari ana video mbili tatu ambazo zilikuwa zimetoka previous, watu endelee kuzicheck na tutaziacha channel 10 na ngoma mpya Zege, video directed by Jose, coming soon au vipi bwana?
Yep.
Kwa hiyo asante kwa kumpokea, asante kwa kupokea la moto, na let's go viral ladies especially, let's go, let's do it, Snapchat everywhere au sio bwana?
Ladies, it's Wednesday, it's Wednesday, let's crush ladies.
Yeah. Of course, let's crash out you.
Kumbukeni tu kuna zege pale lina mayonnaise na kachumbari na tomato.
Yeah, kuna zege la moto, zege la moto, zege la
Zege la moto.
Zege la moto lina mayonnaise na tunajua kazi ya mayonnaise.
moto. Kwa hiyo of course.
Naongeza shape kuleni la moto.
Yeah, asante sana uso bwana, Magic FM, we out here. Believe that.
Yeah.
Oi. Hey.
Motangwe.
It's the kids, baby.
Na jicho lako la kungu ntazame mimi, ngekwa maxi ngekwa A ya 80, menifanya nithamini ngoya ndanafua boksa, mwambie shangazi naleta posa, penzi lako la moto